Mi babe, huwa nafikiria shida ya wanaume inakuanga nini?
Wanaume wa gani sasa?
Shida ya wanaume inakuanga gani? Mtu anaacha bibi yake kwa nyumba, bibi mlebo, unaangalia bibi hivi unaona hey, huyu ni mali safi, lakini anaenda huko nje, anaenda kutumia pesa mingi kwa madem, ana cheat, anatumia pesa mingi kwa mademu wa club. Shida inakuanga nini? Ai.
Sasa
Eh.
wewe utakuja kuunderstand vitu zingine, kuja uelewe bona a man alichoose kupeleka punda home akaacha zebra. In the same time anatumianga pesa mingi sana kwenda kuona zebra, hata kama iko mbali, anatumianga a lot of money kwenda kuiona, na bado ameacha donkey yake home.
So unamaanisha nini?
Tafakari, tafakari.
Unamaanisha sisi wenye tuko kwa nyumba sisi ni punda? Unamaanisha wenye tunachangwa kwa nyumba sisi ni punda?
Sasa nani amesema wewe ni nyinyi punda?
Hiyo example yako relevance yake ilikuwa gani hapa kwa history yetu?
Kwani we
So unamaanisha goat wise wao ni punda na hawa maside chick wengine ni nini?
Sasa nani amesema wewe ni punda?
Ni zebra.
Mimi nimesema ni example tu babe.
Example gani?
By the way,
Mbona umechoose hiyo example?
hata niliona hata
Mbona unge choose example ingine? So unamaanisha oh, so mimi ni punda.
hapana, hata by the way hapana, hata niliona place hata kumeandikwa hiyo.
So mi ni punda babe.
Mimi sikuwa na ubaya by the way. Hebu tuende kwenye tulikuwa tunaenda.
Huko mbona umeitumia saa hii? Mbona umeitumia hapa? Mali nimekuuliza hivyo. So unataka kumaanisha mi ni punda?
Zii, hapana,
So uko na side chick huko mwenye sasa yeye ni zebra, mwenye unaenda kutumia pesa mingi huko, lakini mi nikae kwa nyumba kama punda.
si it's just an example. Si ni wewe tu umeniuliza swali nikakupea tu example.
Example inakaa aje? Hii umeongea kitu yenye iko kwa roho yako. Umeongea kitu iko kwa roho yako juu.
Mimi by the way niliona tu pahali kumeandikwa.
So relevance yake ilikuwa gani hapa?
Mimi hata sijui, I think hata haipelekani na hiyo story yako.
So kwa roho yako unajua mi ni punda, ndio maana unaniachanga kwa nyumba, unaenda kutafuta side chick, eh? Side chick mwenye ni zebra, unatumia pesa nyingi, si ndio?
Sasa mimi nikikwambia tu kitu pole pole.
Mbona ungetafuta example ingine ya kutumia? Mbona umetumia hiyo?
Si niliona tu.
Mbona ungetafuta kitu ingine ya kusema mi ni punda?
Zii, wewe hata ukaangi home babe, tunaendaga na wewe.
Lakini mbona umesema hivyo? Umesema wanaacha punda home, wanaenda kulipa pesa mingi kuona zebra. So that means sisi mabibi, sisi ni punda, si ndio? Mimi ni punda, hata achana na mabibi wa wengine, mi ni punda.
Punda si kitu baya babe.
Oh, oh, mi si so mi ni punda,
Aki, punda si kitu baya. Si hata Yesu alitumia punda. Wewe si punda. Wewe sasa wewe umewahi kuona punda inakaa mrembo kama wewe?
mi ni punda.
Hapana, wewe si punda.
Aya, mbona umeleta hiyo example?
Wewe si punda, lakini hata better punda kuliko zebra babe.
Lakini uko lakini oh, so heli punda, punda yenye inabebeshangwa mizigo and then unaenda kwa side chick, eh?
Sasa tuseme hakuna kitu, hakuna animal ingine, either ukue zebra ama ukue punda.
Side chick zebra.
Si at least ukue punda wewe.
Mbona hungeniambia mi nikuwe zebra? Mbona ungesema mi nikuwe zebra?
Sasa wewe si mtu wa mademu wana huko kwa club. Babe, better wewe ukue punda.
Oh, so mi sina babe, na unacheka.
Wewe kuwa punda wewe. Sasa better punda babe, ni nini?
So unacheka mi ni punda.
Wachanga stress.
Mi ni punda.
Wewe ni punda. Better mimi wife yangu anaweza kuwe punda kuliko zebra.
Mi ni punda. Babe, mi ni punda.
Sasa imagine demu wa club sijui babe.
So mimi ni punda.
Wewe punda wewe.
Mi ni punda.
Wewe punda.